Kwanza kabisa ni binafsi kama mwenyekiti Baraza la Vijana Chadema Taifa na kama mwanasiasa, kwa hali ya kisiasa na mazingira tulionayo, nimpe pole Maalim Seif pamoja na timu yake yote ambayo naamini kabisa walitumia akili, nguvu yao kwa muda mrefu wakipambania demokrasia ndani ya nchi hii, wakiweza kuamini kupitia chama chao cha CUF katika ideology yao ambayo wanaamini toka wanakianzisha chama mpaka stage ya kuweza kuwa na nafasi kubwa ya kuaminika Tanzania, hususan Tanzania Zanzibar. Ukiacha pia CUF imeweza kuwa na majimbo kadhaa Tanzania bara tangu mfumo wa vyama vingi umeanza, lakini pia waliweza kuwa na nafasi kubwa ama chama kikubwa na kuweza kuongoza kambi rasmi ya upinzani bungeni those days wakiwa CUF, ambayo ninaamini kabisa ni CUF ambayo ilikuwa na nia na dhamira ambayo vyama vingi vya upinzani tumeweza kuwa nayo tangu waasisi wa vyama vyetu wameweza kuanzisha vyama hivi na kwa mujibu wa sheria nchi zetu ama nchi yetu. Lakini leo tumekuja kushuhudia CUF ikiingia mgogoro, mgogoro uliosababishwa na msajili wa vyama vya siasa, na hili sitaki kulirudia ama kueleza historia ya mgogoro wao, lakini wao wanaamini kabisa kwamba kulikuwa kuna makusudi na kulikuwa kuna mpango wa kuua CUF asili, na sasa tumeona inabaki CUF inayotambulika na watawala, lakini CUF asili yote wamehama na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Kwa kweli kama tu kwa maana ya hali halisi ya hali ya kisiasa kwa mazingira hayo, ninaona ni maamuzi sahihi sana kwa Maalim Seif na kundi lake zima. Mimi naamini Maalim Seif ni taasisi, ninaamini Maalim Seif ni kiongozi aliyeweza kuingia katika mioyo ya Wazanzibari, lakini pia kwa imani na itikadi ya chama chao walichokuwa nacho, na tunashuhudia wimbi kubwa la uhamaji. Nafikiri hii inaweza kuwa ni moja ya historia ya tofauti sana katika mfumo wa vyama vingi toka tumeanza nchi hii. Maalim Seif anaweza kuwa ni mwanasiasa wa tofauti kabisa, haijawahi kutokea katika nchi yetu, kwa maana ya namna ambavyo ameweza kukataa uminywaji mkubwa na ukandamizaji mkubwa ulioweza kutumika na watawala katika kukimaliza chama chao kwa kuingiza mgogoro na aliyekuwa mwenyekiti wake aliyejiuzuru kwa akili timamu kabisa, Profesa Ibrahim Lipumba, kwamba yeye anaamua kuondoka CUF na akawaacha CUF katikati ya mapambano, alafu baadaye anarudi tena kwamba yeye anataka kuendelea kuwa mwenyekiti bila kufuata procedure na hatua za chama chao. Lakini Maalim anaonyesha mfano mkubwa na ni somo kubwa kwa wanasiasa wote nchi hii kwamba Maalim hajahama kama Maalim na hajaondoka kwa sababu ya ufuasi wa watu waliokuwa nao, lakini Maalim ameondoka yeye, lakini tumeona kundi kubwa ambalo ameondoka nalo na viongozi ambao ni very smart. Huwezi ukasema ni followers, huwezi ukasema wale ni followers wa Maalim, bali ni watu walioamua kufanya maamuzi kwa sababu wameonewa na wameona kwamba kile wanachokiamini kukitafuta ndani ya CUF hawataweza kukipata, wameamua kutafuta jukwaa jingine, kama ambavyo Maalim ameweza kueleza kwamba tu walichokifanya kuhama CUF ya Mungiki hiyo na kuamua kujiunga na chama kingine ni kutafuta jukwaa jipya. Ni tofauti na uhamaji wa wanasiasa ambao wamewahi kutokea katika vyama wenye majina makubwa.
Ni utofauti kabisa. Uhamaji wa Maalim Seif unaonekana kuwa wa tofauti. Amazingly, Maalim Seif hajaanzisha chama cha ACT, lakini kwa kweli nashangaa kwamba anakwenda kuwa ndio mwanachama wa kwanza, wakati chama hiki kina mbunge na kina halmashauri na madiwani sehemu kadhaa, lakini Maalim leo anakwenda kuwa mwanachama namba 1 kuliko kiongozi wa chama hicho wakati kinaanzishwa, kwa maana ya Zitto Kabwe. Inaweza kuwa ni maamuzi ya chama cha ACT Wazalendo wenyewe kumpa kadi namba 1, lakini inakwenda kuonyesha kwamba Maalim sasa anakwenda kuwa part and parcel ya chama hicho. Maana yake wamemkabidhi chama Maalim kwa maana ya si kuwa cha kwake, bali yahisi kwamba ana dhamana kubwa kuhakikisha kwamba ACT kama chama cha siasa na chenye kinafikia malengo yake. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo ninayaona kuwa si mabaya, ni maamuzi sahihi, kwa sababu ingekuwa ni maamuzi ya ajabu sana kama Maalim Seif na watu wake wangehamia CCM. Kwa kweli ingekuwa haina maana, ni bora hata wangebaki kupambana CUF, lakini kwa sababu wamekwenda katika platform ambayo sisi ACT kama Chadema na vyama vingine vyote, ni hivi karibuni tu tumetoka Zanzibar kuwa na Azimio la Zanzibar na wao walikuwa sehemu mojawapo. Kwa hiyo tutaendelea kukutana kwenye vikao ambavyo vitaweza kuendelea kutufanya kuwa karibu, kwa maana ACT na hao wafuasi wengine wote waliohama kutoka CUF asili kuja ACT Wazalendo. Kwa hiyo tunaona kwamba inaleta taswira mpya na mabadiliko mengine katika hali ya kisiasa katika nchi. Mimi naamini watawala wameshituka sana na watawala wako very surprised kuona hiki ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo kama vyama vya upinzani na kama Chadema tunalichukulia very positive. Hatuna ugomvi na ACT, hatuna shida na Maalim Seif. Kama ambavyo wakati wote tumeshirikiana, tutashirikiana pale ambapo itabidi na harakati za kutafuta ukombozi wa taifa letu kwa mara ya pili. Na naamini ni wakati mwafaka vyama vya upinzani kuwa wamoja zaidi, vyama kuunganika, kuwa wamoja. We must have a common agenda. Lazima sasa tuwe na common agenda kama vyama vya upinzani ili tuweze kuona Watanzania wanaendelea kutuamini.
Sosopi, hebu niambie, Maalim amehama sasa hivi na tumeona pia ameelekea ACT Wazalendo. Na Maalim ni mmoja kati ya watu ambao wanachama walikuwa wanachama wa chama cha wananchi CUF na walikuwa na nguvu zaidi kwenye ulingo huu wa kisiasa. Ameenda ACT. Unahisi kwamba ametoa maamuzi sahihi au ameamua tu kwa hasira na yeye ameamua kwenda zake ACT kwa sababu tayari kesi imeshatoka pia uamuzi huo?
Mimi naweza nikasema kwenda ACT siwezi kusema ni maamuzi sahihi ama ni maamuzi yasiyo sahihi. Yani it's not either wrong or right. Hapa the issue yeye kuamua kwenda ACT na sio chama kingine, sababu anazo yeye na wafuasi wake.
Yaani kuhama kwake yeye kutoka CUF na kwenda.
Lakini kitendo sasa cha kuondoka CUF, mimi naweza nikaunga mkono 100% kwa sababu CUF ya Lipumba imeshafanya uchaguzi. Wamekwenda mahakamani kuzuia, na mahakama imetoa zuio la kuzuia uchaguzi usifanyike, tena kwa kutaja listi ya watu wanaopaswa wasihusike kwenye huo uchaguzi. Lakini bado msajili wa vyama vya siasa akasimama akasema anautambua uchaguzi huu. Jeshi la polisi likazuia kwa siku ya kwanza, lakini baadaye maybe maagizo kutoka juu au maamuzi kutoka juu, wakaamua kunyamaza, wakakaa kimya, wakaruhusu uchaguzi ukaendelea. Automatic kwa mazingira yale ya kisiasa mpaka uchaguzi kufanyika, mwenyekiti akachaguliwa kwa asilimia 85, sijui 86, na bado akaunda timu na safu nzima ya uchaguzi, japo tunaona kama ni macho tu, kwa sababu kama uchaguzi umefanyika katika ngazi ya taifa, huko chini uchaguzi umefanyika lini? Wakati chama hiki kilikuwa kwenye migogoro cha CUF, huko chini hapo kuna uchaguzi unafanyika, kulikuwa kuna migogoro muda wote, lakini tumeona uchaguzi uliitishwa ni ngazi ya taifa peke yake. Maana yake hawa huko chini, wilaya, kata, majimbo, mikoa, hao ni wale wale tangu enzi hizo zaidi ya miaka 5, lakini wamekuja kufanya uchaguzi. Tutegemea kuona mabaraza wamefanya uchaguzi, juvikapu wamefanya uchaguzi, wanawake, jumuiya ya wanawake wamefanya uchaguzi, jumuiya ya wazee, hakuna kilichofanyika zaidi ya kufanya mabadiliko kwenye top leaders. Kwa automatic Maalim Seif haiwezi kumbakisha kwa sababu mpaka katibu mkuu amepatikana. Sasa anawezaje kubaki? Kwa sababu ameshapoteza legitimacy, political legitimacy ameshaipoteza. Yaani uhalali wa kisiasa wa kubaki CUF haukuwepo tena kwa Maalim Seif. Kwa maamuzi ya kuondoka kwenda chama kingine ni sahihi sana. Sasa chama kipi alichokwenda, usahihi anao yeye, kwa maana aliona chama kipi ni bora, ila maamuzi ya kuondoka CUF katika mgogoro huo, yeye alikuwa ameshapoteza uhalali wa kisiasa, political legitimacy kwa wanachama na wale wafuasi, kwa sababu mwisho wa siku yeye asingeendelea kuwa katibu mkuu, asingekuwa anaruhusiwa kuingia katika vikao vikubwa vya kimaamuzi, hata vya kumpitisha mgombea wa urais Zanzibar bara, kwa sababu yeye sio sehemu, angebaki kuwa mwanachama wa kawaida. Kwa lenki na hatua aliyofikia Maalim Seif, sio mtu wa kubaki kuwa mwanachama wa kawaida katika chama cha siasa. Mtu ambaye ana ambition za kuwa rais, unawezaje kuwa mwanachama wa kawaida? Sisi tu Chadema amekuja Lowassa tukamteua kwa mjumbe wa kamati kuu immediately. Kwa sababu kama mtu ana presidential candidate, mnawezaje ni presidential candidate, mnawezaje kushindwa kumwamini kwa mjumbe wa kamati kuu? Ashiriki kufanya maamuzi ndani ya chama. Sasa is whether he was right yeye au maamuzi ya yeye kuondoka ama kubaki kwenye chama, hilo ni jambo jingine tofauti. Kwa hiyo legitimacy ambayo alikuwa ameshaijenga, uhalali alikuwa ameshaujenga ndani ya CUF kwa Maalim Seif, kwa kweli ilimpasa tu kwa future ya career yake, watu wake waliomwamini na waliokuwa naye katika mapambano wakati wa mgogoro wa kesi, ilibidi aondoke atafute heshima nyingine, na ndicho ambacho alikifanya.
Tuliona kupitia kwenye baraza lenu la wazee mlitupa karata ya kumhitaji Maalim, na baraza lenu la wazee lilizungumza kipindi kile, lakini Maalim ameibwaga Chadema na ameenda ACT. Unajisikiaje hichi kitu kwamba Maalim kuiacha ACT na kuiacha Chadema na akaamua kwenda ACT?
Mimi actually siwezi kusema ameiacha Chadema na akaenda ACT. Siwezi nikalizungumza. Mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya chama.
Lakini ulikuwa unatamani kwamba Maalim aje Chadema na si chama cha kingine.
Mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya chama. Mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya chama na lakini si msemaji wa kamati kuu ya chama, lakini hatujawahi kuwa na hii agenda kwenye kamati kuu ya chama kwamba tufanye kujadili namna ya kumpokea Maalim Seif. Hatukuwahi kufanya hilo kwenye kamati kuu ya chama.
Lakini ulikuwa unatamani Maalim aje Chadema na si chama kingine.
Lakini ukiniambia kutamani kuja kwa Maalim Seif Chadema, kama ambavyo tunaamini chama chochote cha siasa, dhana ya kuwa chama cha siasa sio nyinyi mlioanzisha chama mkabaki peke yenu, kwa maana mnahitaji kupata watu wakati wote. Kumtamani Maalim Seif kuja Chadema si huruka yangu au ya Chadema peke yake, lakini tutakuwa tayari muda wowote, dakika yoyote, usiku na mchana, inanyesha ama inyeshi, kumhitaji mwanasiasa au mwanachama yeyote anaweza kuja Chadema na ka add value ya sisi kutoka one state to another state. Yaani kama ambavyo ipo leo Chadema toka kimepata usajili na tunashiriki chaguzi wakati wote, na principle yetu ya kusema kwamba safari ya Chadema kuelekea Ikulu ama kushika madaraka katika nchi hii ni sawa na kutoka Dar es Salaam kwa treni kuelekea Kigoma. Kwa hiyo wapo walioshuka karibuni hapa, wapo wanaoendelea kupanda kwa maana ya kupanda treni. Kwa hiyo Maalim kama angekuwa ni sehemu ya kupanda treni ya safari yetu kuelekea Kigoma, ingekuwa ni jambo jema pia. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba tulimtaka sana lakini tumemkosa. Hapana. Kwa sababu mwisho wa siku maamuzi ya yeye kujiunga na chama gani anachokiamini kwamba inaweza kuwa ni jukwaa sahihi la kufanyia siasa, yeye ndo decision maker pamoja na timu yake, na mwisho wa siku amekwenda ACT. Kwa hiyo Chadema hatujaluzi. Lazima tukubali kwamba sio kwamba tumepoteza. Kwa sababu sio kitu ambacho tulifanya investment. Sio kitu ambacho tulisema hook and cook kwamba do or die lazima tumpate. Hapana. Na kama baraza la wazee lilichukua hatua, ndio kazi mojawapo, wanaweza kachukua hatua wakakishauri chama kama hazina ya chama, Wakaona kwamba hii ni fursa ya kumpata mwanasiasa fulani, hii ni fursa ya kufanya jambo hili, hapana, inaweza kashauri. Kwa baraza la wazee nafikiri wao walibeba au walifanya kutimiza wajibu wao. Lakini wakishatimiza wajibu wao, mwisho wa siku maamuzi yoyote atakayeweza kufanyika kwenye chama, isiweza kama mtu atatoa ushauri, kama ambavyo tunapokea ushauri pia kuna watu ambao ni wapenzi wa Chadema, wanaharakati, wasomi, maprofesa, wanaweza kutuona wakatutafuta, wakatushauri, kumshauri mwenyekiti ama mimi kama baraza langu ninapoliongoza naweza kupata ushauri watu wakanishauri kwamba ili baraza liende vizuri, kwa maana ya Bavicha, nafikiri mnahitaji kufocus katika jambo hili. Sasa ni maamuzi yetu kufuata ushauri ama kutofuata ushauri, kwa sababu mwisho wa siku ushauri wote utaweza kuamuliwa kwa kufanyika vikao. Kwa hiyo
Tumepata bahati pia kumsikia siku ya jana mwenyekiti wa vijana mwenzako pia, na ambao pia mlishawahi kukaga kipindi kile kwenye muunganiko wenu wa swala zima la mswada wa vyama vya siasa kupitia chama cha wananchi CUF, tunamzungumzia Bobali. Siku ya jana amerudi rasmi upande wa Profesa Ibrahim Lipumba, lakini amekuja na slogan nyingine kabisa kwamba anahitaji kupambania kwa nguvu zake zote, na kwamba pamoja na wanachama wengine, kwa sio wanachama wengine, kwamba hawana haja ya kuondoka ndani ya chama cha wananchi CUF. Nataka wewe uniambie, tayari tunaona wabunge ambao walikuwa kwenye chama cha CUF ambao walikuwa wakimsapoti Maalim tayari wanaanza kurejea, na kuna wengine ambao tunaanza kusikia pia wanarejea. Wewe unazungumziaje hiki? Maana tumemsikia Bobali amesema hichi kilichotumika kwa upande wa Maalim watu wamechukulia ni kama hasira tu na kuondoka kwenye chama. Kwa hiyo yeye amerudi upande huu, kuna wengine pia wanarudi kwa ajili ya kujenga chama cha wananchi CUF.
actually ninaheshimu sana maamuzi ya Comrade Bobali, mwenyekiti wa UVCAF. Sijajua bado kama ni mwenyekiti bado,
Ni bado kwa sababu
kama ni bado sijajua kwa nini bado ni mwenyekiti, kwa sababu hajashiriki kwenye uchaguzi. Kama uchaguzi wa taifa unafanyika, mimi naamini kwa utaratibu wa chama chetu, sijajua kama katiba ya CUF iko tofauti. Wings zilipaswa kuanza kama ni ngazi ya taifa, zilipaswa kuanza wings kwa maana ya jumuiya, mabaraza, wakimaliza wanakwenda ngazi ya taifa sasa. Kama wao wanaanza taifa na wanashuka chini, labda ni kwa katiba yao ya CUF ambayo siwezi nika wafikiri wako wrong ama sahihi. Mi nataka kuamini kwamba Bobali amecompromise. Amecompromise na amesaliti mapambano. Amesaliti mapambano kwa sababu anaona kuna kitu anakwenda kukipoteza. Kwamba kama angeamua kufanya maamuzi kama ambao amewafanya Maalim Seif na wengine ambao wao they have nothing to lose. Ninachokiona hawana cha kupoteza, kwa maana kina Maalim, kina Jussa na wengine. Lakini ukimsikiliza Maalim amesema kuhusu wabunge na madiwani, wamewaachia wenyewe wafanye maamuzi, isiweza maamuzi ya kuondoka ama kubaki. Kwa kama Maalim alikuwa na wafuasi ambao ni wabunge, ambao ni madiwani, na ametoa hiyo option, automatic kuna watu hawatataka kulose viuna mgongo, fedha, mishahara yao ya kibunge, ili wawe salama. Njia pekee nayoiona ni wao kucompromise na Maalim Seif. Na Bobali anaweza kuwa hayuko happy, si msemaji wa Bobali, anaweza kuwa hayuko happy kabisa na Maalim, lakini sasa inamlazimu compromise kwa sababu ya mazingira alionayo kama mbunge na ni mwakilishi wa Mchinga kule, jimbo la Mchinga nafikiri kama sikosei. Kwa wananchi wa Mchinga watamshangaa kwamba watakaomshangaa kwamba kwa nini hajamfuata katibu mkuu, wengine wanafikiri kwa nini amecompromise ili abakishe cheo chake na marupurupu mengine. Na mtizama kwamba itampa changamoto sana, kwa sababu inaonekana kutokuwa na msimamo ndo athari yake. Sasa pia alikuwa na nafasi ya kuweza kunyamaza kimya tu, angebaki na kuendelea kufanya shughuli zake za wananchi badala ya kwenda kujiexpose kuomba msamaha. Huu ni mtizamo wangu, Mtazamo wangu ambao naamini ingekuwa sahihi pia kwa Bobali kuamua kukaa kimya badala ya kucompromise, na mwisho siku wananchi wanangeweza kujua kabisa dhamira na nia yake ni kutaka kuwatumikia. Sasa mwisho wa siku wao wataendelea kubaki kuwa CUF na ni wabunge wa CUF na nyumbani wa CUF, watatekeleza majukumu yao. Changamoto ni moja tunayoiona kwao pia, kwa mujibu wa sheria ya mpya ya vyama vya siasa ambayo imeweza kuwa gazetted baada ya kuwa imesainiwa na mtukufu sana Rais tarehe 22 Februari 2019, imeweza kuwa gazetted. Na moja ya kipengele ambacho tuliwaambia, sheria hii ya mfumo wa vyama vingi sio tu itakwenda kuwaumiza wapinzani, lakini watakaoathirika sana ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi watajuta kuwepo kwa sheria ya vyama vya siasa, kwa sababu inasema kwamba ili mtu aweze kugombea au kuwa mgombea katika chama cha siasa anapaswa kuwa na wanachama hai wa mwaka mmoja kabla ya uchaguzi. Sasa sisi tunajua kwamba hii sheria mara nyingi wanaopata shida na kukimbia kwa sababu ya uonevu kwenye chama chao ni wana CCM. Hii itawaathiri na itawaumiza, hawatakuwa na platform ya kama wataumizwa kwa sababu labda bwana mkubwa anamtaka fulani akutaki wewe, ukihama 2 days au 1 week before au mwezi mmoja kabla, hautakwenda chama chochote na ukapata nafasi ya kugombea kwa sababu sheria inakataa. Kwa Bobali ameona pia hilo, maybe angepoteza ubunge sasa hivi, angepoteza ya marupurupu mengine yote, angepata fursa ya kugombea 2020 kwa sababu ni mwaka mmoja kabla. Lakini kitendo cha kubaki manake hataondoka CUF tena, kwa sababu kama ana lengo la kugombea bunge ubunge 2020 itabidi atumie the same platform, kwa sababu hatakuwa na nafasi ya kwenda chama kingine chochote ambacho angeweza kwenda kupata fursa. Vyama vingine ama ACT ingekuwa tayari kumwachia nafasi ya kugombea ubunge, lakini sheria itaweza kumkataza ama kumzuia. Kwa hiyo hiyo ni compromise ambayo yeye ameamua kuifanya kwa maslahi ambayo anaamini yuko sahihi. Kwa hiyo mimi the only thing naweza comment kwamba inaweza kumshushia credibility, lakini sasa kumshushia credibility ni maamuzi yake, lakini pia politically yeye ni kijana mwenzangu, amecheza karata yake, naye ameona ni sahihi kubaki hapo. Sawa, atafanya siasa, lakini sioni uhai mkubwa wa muda mrefu sana wa CUF masalia, CUF masalia ambayo wamebaki, sioni kama wana nafasi kubwa ya kufanya politics, kwa sababu watawala wameshapata walichokuwa nakitafuta.
Kwa nini unazungumza kauli hii ambayo kwamba huoni kwamba uhai mrefu wa chama cha wananchi CUF? Kwa sababu tunafahamu kwamba tukiachana na Zanzibar, huku Tanzania bara tunafahamu ile mikoa ya kusini yote tunafahamu ni ngome ya chama cha wananchi CUF, na wabunge wake ndio hao ambao tunazungumza ambao wako katika upande wa nani, Profesa Lipumba. Wewe unazungumziaje hii? Kwa nini unazungumza kwamba huoni uhai wa chama cha wananchi CUF?
Watawala walikuwa wanataka kuivunja CUF na wamefanikiwa kuivunja CUF. Kama wamefanikiwa kuivunja CUF, na uimara wa CUF ulikuwa sio tu kwa sababu ya uwepo wa CUF kusini peke yake, lakini kuna vitu vilikuwa vinafanyika chini ya katibu mkuu alikisimamia chama kwa uimara mkubwa sana, kwa maana Maalim Seif. Maalim Seif amefanya kazi kubwa ya kukifanya chama hiki, yani kilikuwa kinaendelea kumove kutoka Zanzibar kikaja kusini, kwa maana ni sawa na pwani kuelekea katika ukuaji wa chama, kwa sababu chama wakati wote huwa lazima kiwe kina stage ya kuanzia. Sasa kinavyo move lazima kiwe kina mwelekeo. Ndicho ambacho kinanipa kuamini kwamba hii ya sasa wana kazi ya kwenda kuanza zero, kwa sababu hata huko kusini people they are not happy. Tuna wabunge wengi ambao wamechaguliwa wakafu hawakuwa upande wa Maalim wa upande wa Lipumba, ila sasa kwa sababu ya mgogoro huu au baada ya hukumu na maamuzi haya, bado tutegemee kuna jambo linaweza likafanyika tena huko huko kusini.
Kwa sababu watu wanaweza ka compromise au watu wanaweza kaamua kusacrifice wakasema kwamba fine, tuna hamu. Like, mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya chama lakini si msemaji wa kamati kuu ya chama, lakini hatujawahi kuwa na hii agenda kwenye kamati kuu ya chama kwamba tufanye kujadili namna ya kumpokea Maalim Seif. Hatukuwahi kufanya hilo kwenye kamati kuu ya chama.
Lakini ulikuwa unatamani Maalim aje Chadema na si chama kingine.
Lakini ukiniambia kutamani kuja kwa Maalim Seif Chadema, kama ambavyo tunaamini chama chochote cha siasa, dhana ya kuwa chama cha siasa sio nyinyi mlioanzisha chama mkabaki peke yenu, kwa maana mnahitaji kupata watu wakati wote. Kumtamani Maalim Seif kuja Chadema si huruka yangu au ya Chadema peke yake, lakini tutakuwa tayari muda wowote, dakika yoyote, usiku na mchana, inanyesha ama inyeshi, kumhitaji mwanasiasa au mwanachama yeyote anaweza kuja Chadema na ka add value ya sisi kutoka one state to another state. Yani kama ambavyo ipo leo Chadema toka kimepata usajili na tunashiriki chaguzi wakati wote, na principle yetu ya kusema kwamba safari ya Chadema kuelekea Ikulu ama kushika madaraka katika nchi hii ni sawa na kutoka Dar es Salaam kwa treni kuelekea Kigoma. Kwa hiyo wapo walioshuka karibuni hapa, wapo wanaoendelea kupanda kwa maana ya kupanda train. Kwa hiyo Maalim kama angekuwa ni sehemu ya kupanda train ya safari yetu kuelekea Kigoma, ingekuwa ni jambo jema pia. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba tulimtaka sana lakini tumemkosa. Hapana. Kwa sababu mwisho wa siku maamuzi ya yeye kujiunga na chama gani anachokiamini kwamba inaweza kuwa ni jukwaa sahihi la kufanyia siasa, yeye ndo decision maker pamoja na timu yake, na mwisho wa siku amekwenda ACT. Kwa hiyo Chadema hatujaluzi. Lazima tukubali kwamba sio kwamba tumepoteza, kwa sababu sio kitu ambacho tulifanya investment, sio kitu ambacho tulisema hook and cook kwamba do or die lazima tumpate. Hapana. Na kama baraza la wazee lilichukua hatua, ndio kazi mojawapo, wanaweza kachukua hatua wakakishauri chama kama hazina ya chama, wakaona kwamba hii ni fursa ya kumpata mwanasiasa fulani, hii ni fursa ya kufanya jambo hili, hapana, inaweza kashauri. Kwa baraza la wazee nafikiri wao walibeba au walifanya kutimiza wajibu wao. Lakini wakishatimiza wajibu wao, mwisho wa siku maamuzi yoyote atakayeweza kufanyika kwenye chama, isiweza kama mtu atatoa ushauri, kama ambavyo tunapokea ushauri pia. Kuna watu ambao ni wapenzi wa Chadema, wanaharakati, wasomi, maprofesa, wanaweza kutuona wakatutafuta, wakatushauri, kumshauri mwenyekiti, ama mimi kama baraza langu ninavyoliongoza naweza kupata ushauri watu wakanishauri kwamba ili baraza liende vizuri, kwa maana ya Bavicha, nafikiri mnahitaji kufocus katika jambo hili. Sasa ni maamuzi yetu kufuata ushauri ama kutofuata ushauri, kwa sababu mwisho wa siku ushauri wote utaweza kuamuliwa kwa kufanyika vikao. Kwa hiyo
Tumepata bahati pia kumsikia siku ya jana mwenyekiti wa vijana mwenzako pia, na ambao pia mlishawahi kukaga kipindi kile kwenye muunganiko wenu wa swala zima la mswada wa vyama vya siasa kupitia chama cha wananchi CUF, tunamzungumzia Bobali. Siku ya jana amerudi rasmi upande wa Profesa Ibrahim Lipumba, lakini amekuja na slogan nyingine kabisa kwamba anahitaji kupambania kwa nguvu zake zote, na kwamba pamoja na wanachama wengine, kwa sio wanachama wengine, kwamba hawana haja ya kuondoka ndani ya chama cha wananchi CUF. Nataka wewe uniambie, tayari tunaona wabunge ambao walikuwa kwenye chama cha CUF ambao walikuwa wakimsapoti Maalim tayari wanaanza kurejea, na kuna wengine ambao tunaanza kusikia pia wanarejea. Wewe unazungumziaje hiki? Maana tumemsikia Bobali amesema hichi kilichotumika kwa upande wa Maalim watu wamechukulia ni kama hasira tu na kuondoka kwenye chama. Kwa hiyo yeye amerudi upande huku na wengine pia wanarudi kwa ajili ya kujenga chama cha wananchi CUF.
actually ninaheshimu sana maamuzi ya Comrade Bobali, mwenyekiti wa UVCAF. Sijajua bado kama ni mwenyekiti bado.
Ni bado kwa sababu
Kama ni bado, sijajua kwa nini bado ni mwenyekiti, kwa sababu hajashiriki kwenye uchaguzi. Kama uchaguzi wa taifa unafanyika, mimi naamini kwa utaratibu wa chama chetu, sijajua kama katiba ya CUF iko tofauti. Wings zilipaswa kuanza kama ni ngazi ya taifa, zilipaswa kuanza wings kwa maana ya jumuiya, mabaraza, wakimaliza wanakwenda ngazi ya taifa sasa. Kama wao wanaanza taifa na wanashuka chini, labda ni kwa katiba yao ya CUF ambayo siwezi nika Wafikiri wako wrong ama sahihi. Mi nataka kuamini kwamba Bobali amecompromise. Amecompromise na amesaliti mapambano. Amesaliti mapambano kwa sababu anaona kuna kitu anakwenda kukipoteza. Kwamba kama angeamua kufanya maamuzi kama ambao amewafanya Maalim Seif na wengine ambao wao they have nothing to lose. Ninachokiona hawana cha kupoteza, kwa maana kina Maalim, kina Jussa na wengine. Lakini ukimsikiliza Maalim amesema kuhusu wabunge na madiwani, wamewaachia wenyewe wafanye maamuzi, isiweza maamuzi ya kuondoka ama kubaki. Kwa kama Maalim alikuwa na wafuasi ambao ni wabunge, ambao ni madiwani, na ametoa hiyo option, automatic kuna watu hawatataka kulose viuna mgongo, fedha, mishahara yao ya kibunge, ili wawe salama. Njia pekee nayoiona ni wao kucompromise na Maalim Seif. Na Bobali anaweza kuwa hayuko happy, si msemaji wa Bobali, anaweza kuwa hayuko happy kabisa na Maalim, lakini sasa inamlazimu compromise kwa sababu mazingira alionayo kama mbunge na ni mwakilishi wa Mchinga kule, jimbo la Mchinga nafikiri kama sikosei. Kwa wananchi wa Mchinga watamshangaa kwamba watakaomshangaa kwamba kwa nini hajamfuata katibu mkuu, wengine wanafikiri kwa nini amecompromise ili abakishe cheo chake na marupurupu mengine. Na mtizama kwamba itampa changamoto sana, kwa sababu inaonekana kutokuwa na msimamo ndo athari yake. Sasa pia alikuwa na nafasi ya kuweza kunyamaza kimya tu, angebaki na kuendelea kufanya shughuli zake za wananchi badala ya kwenda kujiexpose kuomba msamaha. Huu ni mtizamo wangu ambao naamini ingekuwa sahihi pia kwa Bobali kuamua kukaa kimya badala ya kucompromise, na mwisho siku wananchi wanangeweza kujua kabisa dhamira na nia yake ni kutaka kuwatumikia. Sasa mwisho wa siku wao wataendelea kubaki kuwa CUF na ni wabunge wa CUF na nyumbani wa CUF, watatekeleza majukumu yao. Changamoto ni moja tunayoiona kwao pia, kwa mujibu wa sheria ya mpya ya vyama vya siasa ambayo imeweza kuwa gazetted baada ya kuwa imesainiwa na mtukufu sana Rais tarehe 22 Februari 2019, imeweza kuwa gazetted. Na moja ya kipengele ambacho tuliwaambia, sheria hii ya mfumo wa vyama vingi sio tu itakwenda kuwaumiza wapinzani, lakini watakaoathirika sana ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi watajuta kuwepo kwa sheria ya vyama vya siasa, kwa sababu inasema kwamba ili mtu aweze kugombea au kuwa mgombea katika chama cha siasa anapaswa kuwa na wanachama hai wa mwaka mmoja kabla ya uchaguzi. Sasa sisi tunajua kwamba hii sheria mara nyingi wanaopata shida na kukimbia kwa sababu ya uonevu kwenye chama chao ni wana CCM. Hii itawaathiri na itawaumiza, hawatakuwa na platform ya kama wataumizwa kwa sababu labda bwana mkubwa anamtaka fulani akutaki wewe, ukihama 2 days au 1 week before au mwezi mmoja kabla, hautakwenda chama chochote na ukapata nafasi ya kugombea kwa sababu sheria inakataa. Kwa Bobali ameona pia hilo, maybe angepoteza ubunge sasa hivi, angepoteza ya marupurupu mengine yote, angepata fursa ya kugombea 2020 kwa sababu ni mwaka mmoja kabla. Lakini kitendo cha kubaki manake hataondoka CUF tena, kwa sababu kama ana lengo la kugombea bunge ubunge 2020 itabidi atumie the same platform, kwa sababu hatakuwa na nafasi ya kwenda chama kingine chochote ambacho angeweza kwenda kupata fursa. Vyama vingine ama ACT ingekuwa tayari kumwachia nafasi ya kugombea ubunge, lakini sheria itaweza kumkataza ama kumzuia. Kwa hiyo hiyo ni compromise ambayo yeye ameamua kuifanya kwa maslahi ambayo anaamini yuko sahihi. Kwa hiyo mimi The only thing naweza comment kwamba inaweza kumshushia credibility, lakini sasa kumshushia credibility ni maamuzi yake, lakini pia politically yeye ni kijana mwenzangu, amecheza karata yake naye ameona ni sahihi kubaki hapo. Sawa, atafanya siasa, lakini sioni uhai mkubwa wa muda mrefu sana wa CUF masalia, CUF masalia ambayo wamebaki, sioni kama wana nafasi kubwa ya kufanya politics kwa sababu watawala wameshapata walichokuwa nakitafuta.
Kwa nini unazungumza kauli hii hapa kwamba huoni kwamba uhai mrefu wa chama cha wananchi CUF? Kwa sababu tunafahamu kwamba tukiachana na Zanzibar, huku Tanzania bara tunafahamu ile mikoa ya kusini yote tunafahamu ni ngome ya chama cha wananchi CUF, na wabunge wake ndio hawa ambao tunazungumza ambao wako katika upande wa nani, Profesa Lipumba. Wewe unazungumziaje hii? Kwa nini unazungumza kwamba huoni uhai wa chama cha wananchi CUF?
Watawala walikuwa wanataka kuivunja CUF na wamefanikiwa kuivunja CUF. Kama wamefanikiwa kuivunja CUF, na uimara wa CUF ulikuwa sio tu kwa sababu ya uwepo wa CUF kusini peke yake, lakini kuna vitu vilikuwa vinafanyika chini ya katibu mkuu alikisimamia chama kwa uimara mkubwa sana, kwa maana Maalim Seif. Maalim Seif amefanya kazi kubwa ya kukifanya chama hiki, yani kilikuwa kinaendelea kumove kutoka Zanzibar kikaja kusini, kwa maana ni sawa na pwani kuelekea katika ukuaji wa chama, kwa sababu chama wakati wote huwa lazima kiwe kina stage ya kuanzia. Sasa kinavyo move lazima kiwe kina mwelekeo. Ndicho ambacho kinanipa kuamini kwamba hii ya sasa wana kazi ya kwenda kuanza zero, kwa sababu hata huko kusini people they are not happy. Tuna wabunge wengi ambao wamechaguliwa wakafu hawakuwa upande wa Maalim wa upande wa Lipumba, ila sasa kwa sababu ya mgogoro huu au baada ya hukumu na maamuzi haya, bado tutegemee kuna jambo linaweza likafanyika tena huko huko kusini, kwa sababu watu wanaweza ka compromise au watu wanaweza kaamua kusacrifice, wakasema kwamba fine, tuna haki kwenye hiki chama, lakini wakapatikana watu wengine kupitia platform ambayo ameenda Maalim Seif. Sawa, sio lazima agombee let's say Bobali. Bobali anaweza kaandaa mtu, uchaguzi ukishafika, wamepata fedha, mtu ambaye ni ACT aliyekuwepo before yeye akamsupport na akambunge. You never know. Na wengine pia ikanaweza katokea hivyo hivyo, wakaamua kwamba wao wasubiri mpaka uchaguzi ufike. Ukishafika wakati wa uchaguzi, anapatikana mtu wa ACT ambaye alikuwepo na mwenye nguvu, kwa sababu naamini kuwa hata wao kina Bobali walishindana kwenye kura za maoni huko nyuma kabla ya kuteuliwa na chama chao. Kwa hao watu wakawa wameshaondoka, wakakubaliana siasa ni sayansi. Nothing possible katika siasa. Lolote linaweza kutokea. Nani aliamini Maalim Seif leo angeweza kwenda kujiunga ACT? Nani anaamini kwamba upepo hali ya kisiasa visiwani Zanzibar, Pemba na Unguja ungebadilika kiasi hiki kwamba people they are going now to believe about ACT na si CUF? Kwa hakuna ambacho kinaweza kikashindikana kufanyika katika siasa na hali ya mazingira tulionayo kwa sasa.
Moja ya tuhuma kubwa ambazo umeweza pia kutuhumiwa Chadema kuhusiana na mgogoro huu wa CUF, umeonekana kama ni watu ambao mlikuwa hamna nia njema katika swala zima lile la Ukawa, na ndio maana pia profesa alijitoa. Lakini mbali wa mgogoro huu ambao ulikuwa ukiendelea, nyinyi mlikuwa upande wa Maalim, na kuhusiana na issue ya Ukawa ndio huko ambako pia mkawa mmeungana huko kwa ajili pia kumsupport pia Maalim. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na hiki? Mgogoro umekwisha wa chama cha wananchi CUF.
Chadema tungekuwa ni watu wajinga sana kama tungesupport upande wa Lipumba. Lipumba ameshiriki kupatikana mgombea wa Ukawa, ameshiriki kumconvince Babdun kuwa mgombea mwenza, ameshiriki vikao vyote vya kumleta Lowassa, ameshiriki maamuzi yote yaliyofanyika na summit ya Ukawa, kwa maana viongozi wakuu wa Ukawa. Wakati mapambano yanakwenda kuanza, yeye anakuja kuondoka.
Hivi sisi tungekubalije kushirikiana na mtu ambaye amekuwa sehemu ya adui wakati wa mapambano, wakati wa uchaguzi mkuu? Maalim Seif na CUF yote ilikuwepo taasisi, tulishirikiana. Hata hao wagombea waliokuwepo ni sisi pia tumeplay part kama Chadema. Kuachiana majimbo, hatukufanya maamuzi ya kuachiana majimbo tukashiriki kufanya kampeni. Hatukuwa na Lipumba, tulikuwa na Maalim Seif kama taasisi. Kwa sasa ingekuwa ni ajabu kumsaliti mtu ambaye tumeshirikiana naye kufikia hapo. Ingekuwa ni ajabu sana. Tusingeweza kumsupport mnafiki Lipumba. Lipumba ni rangi ipi unaweza kumpa ukaeleza kwamba huyu ni mwanasiasa namna ipi? Lipumba sio mtu ambaye anaweza kuaminika, at any time anaweza kuwasaliti. Tungewezaje kumwamini? Lakini mwisho wa siku, kwa sababu na yeye anatafuta uhalali, lazima atatupaka matope. Chadema tatizo lao walifanya hiki na hicho ambacho leo nimezungumza yote hayo.
Unahisi kulikuwa na ulazima wa nyinyi kumsimamisha Lowassa kuwa mgombea urais, wakati tunafahamu kwa kipindi kile tu mlikuwa na mgombea ambaye alikuwa na nguvu kabisa?
Hilo sio la kulizungumza tena.
Nataka tu nifahamu kwako wewe unahisi kwamba kulikuwa na ulazima wa kumsimamisha Lowassa huyu ambaye sasa hivi tunamuona alitoka kipindi kile cha nani CCM akaja Chadema. Sasa ametoka Chadema, sasa hivi karudi tena CCM.
Tulishafanya maamuzi, na wakati tunafanya maamuzi tuliona ni sahihi, kwa hiyo ilikuwa ni sahihi kwa wakati huo.
Sasa hivi haujutii kwamba kwa nini mlimsimamisha Lowassa?
Hatuwezi kujutia kwa sababu tushafanya maamuzi na nilikuwa sehemu ya hayo maamuzi. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi kwa wakati huo.
Lakini mnazichukuaje hizi ambazo wanazungumza sasa hivi wananchi mbalimbali wana?
Ndio maana tuna katika maisha ya kawaida ya binadamu tunaishi kwa kujifunza. Ukikosea kwa mara ya kwanza, ukikosea kwa mara ya pili, ya kwanza sio kosa, ya pili ni kosa. Hatufikiri na sisi, na we are very smart. Na kila jambo tunapolifanya Chadema wakati wote, lazima tushirikishe utaalamu katika kufanya maamuzi. Lazima research zifanyike. Na wakati huo tulifanya research kwamba Lowassa alikuwa right candidate. Na research hiyo haikuhusisha peke yake Chadema, ikahusisha na vyama vingine washirika wa Ukawa, na tukakubaliana na tukafanya maamuzi, tukamove. Kwa huko tulishaondoka, hatufikiri tena kuwaza na kurudi nyuma kwamba kwa nini tulimchukua Lowassa na kwa nini hatukumchukua aliyetaka kugombea kupitia Chadema. Maamuzi yalifanywa sio na Chadema peke yake, yalifanywa na Ukawa. Kwa we take as a lesson, tumejifunza na uzoefu huu ambao tumepata, hiyo experience tutaitumia katika uchaguzi huu wa 2019 serikali za mitaa, na experience hiyo hiyo itatusaidia pia kumpata candidate ya urais 2020.
Kwa hiyo unakiri kwamba mlikosea?
Hatujawahi kukosea. Hatujawahi kukosea. Ila maamuzi tuliyoyafanya yametupa somo. Hatujawahi kukosea.
Kwa hiyo sasa hivi Watanzania hawatategemea tena kwamba mtu yoyote kutoka nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuja kupewa nafasi kubwa zaidi kama ambayo aliopewa Lowassa 2015.
Kila wakati na kila nyakati zinatofautiana. Kama ambavyo leo sheria ya vyama vya siasa inasema ili mtu awe candidate unahitaji uwe mwanachama wa chama hicho kwa zaidi ya mwaka mmoja. Wakati sheria iliyopita ilikuwa hata leo unabadilika kuwa chama na leo unaruhusiwa kuwa candidate. Sasa wananchi hawawezi kutegemea kuwa na candidate atakayetoka chama kingine siku hiyo hiyo akawa mgombea, whether ni udiwani, ubunge ama urais, kwa sababu sheria inakataa automatic. Sasa kama sheria inakataa, sisi tunawezaje kufanya hilo jambo? Hatuwezi kufanya hilo jambo kwa sababu sheria tu yenyewe inakataza. Lakini those days tulifanya kwa sababu sheria iko na ruhusu. Na kama pia kungekuwa kuna ulazima wa kufanya hivyo na sheria inaruhusu, it's just a matter of vikao kuamua. Yaani deciding kwamba nani awe candidate, vikao ndio vinavyoamua na kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Sasa unahisi tuna haja ya Tanzania sasa, mbali na vyama hivi vya kisiasa, tunapofika kipindi kile cha uchaguzi, kuwe na haja kama za nchi zingine tofauti, labda kwa ambavyo sheria wengine, kuna sehemu zingine tunaona kwamba inafika kipindi kile cha uchaguzi tunaona mtu personal anaweza kusimama kugombania nafasi fulani, tukiachana na ndani ya vyama hivi vya kisiasa?
Unataka kumaanisha mgombea huru?
Mgombea uhuru yani.
Katiba ya Jaji Warioba imeruhusu mgombea huru, lakini watawala wamekataa. Katiba ya Jaji Warioba ilikuwa haifanyi mabadiliko ya katiba mpya, ila ilikuja na katiba mpya kwa mabadiliko ya zaidi ya 80%. Tunaendelea kutoa wito na kumtaka Rais Magufuli, fedha za Watanzania zilitumika nyingi sana kutafuta katiba mpya. Fedha hizo siku moja, ama laana hiyo siku moja CCM itakuja kujutia. Hatuwezi kukubali katiba ile iweze kwenda kutupwa jalalani. Lazima CCM na Magufuli wajue kwamba kuna umuhimu wa kuthamini fedha ya Watanzania iliyoweza kuwa reallocated kwa ajili ya shughuli za kupata katiba mpya. Kuhitaji mgombea huru ni jambo ambalo wananchi waliliibua na wakalitaka, na tume ya Jaji Warioba ikaliweka. Japo CCM hii ya leo, ambao moja wapo ya watu ambao walikuwepo kwenye huo mchakato wa kupata tume ya kupata katiba mpya ni viongozi ndani ya CCM, na leo ukiwaambia kuhusu kupatikana kwa tume mpya hawataki kusikia, wameziba masikio, wameweka pamba. Polepole leo ukimwambia tuambie kuhusu katiba mpya, atakwambia sio hitaji la Watanzania, anakwambia ni ukatiba, tunataka ukatiba. Ukimweleza kwamba tukikuonyesha video za kipindi hicho wakati tunazungumza ukiwa mjumbe wa tume ya Warioba kutafuta katiba mpya, yani Polepole yule wa katiba mpya na Polepole ambao ni msemaji wa CCM leo ni vitu viwili tofauti kabisa. Huwezi ukaamini kwamba ni mtu mmoja ambaye aliweza kufanya hayo ambayo aliyafanya those days. Kwa hiyo uwepo wa mgombea huru katika nchi yetu kwa sasa ni jambo ambalo nchi yetu imechelewa. Imechelewa kwa sababu ya ubinafsi wa chama tawala, lakini ni wakati mwafaka, lazima turuhusu watu waamini kumchagua mtu kwa sababu ni kiongozi, si tu lazima awepo kwenye umbrella ya chama cha siasa.
Naam, ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana. Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.